Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya mchezo wa muhimu ambao ulikuwa ukisubiriwa kati ya Simba Sport Club dhidi ya VIPERS ambao ulichezwa katika uwanja wa St Mary's nchini Uganda, timu ya Simba Sport Club imeweza kubahatika kupata ushindi wa bao 1-0, ambapo Simba Sport Club goli hilo limefungwa kupitia beki wake Inonga. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho ameamua kukifanya MO DEWJI kama surprise kutoka kwa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi pamoja na timu nzima ya klabu ya Simba ambayo iko nchini Uganda. MO DEWJI ambaye ni mwekezaji mkuu ameweza kufanya jambo kubwa ambalo limeweza kuwashangaza wengi, ambapo ameweza kuwatumia ndege ya private jet ili kuweza kuwachukua wachezaji hao pamoja na makocha ikiwemo benchi la ufundi kwa ajili ya kuweza kurejea nchini Tanzania siku hii hii ya leo, ambapo tunafahamu klabu hiyo imeweza kuleta neema ndani ya klabu ya Simba kutokana na kupata matokeo ambayo yamekuwa ni bora, ambayo inaweka katika nafasi nzuri klabu hiyo katika kuelekea katika michuano ya 16 bora, ambapo tunafahamu klabu ya Simba ilikuwa ni klabu ya mwisho, lakini sasa hivi imeweza kupata nafasi moja na kuwa nafasi ya tatu katika kundi lao ambalo linaongozwa na Raja Casablanca ikifuatiwa na Horoya, ambapo Simba Sport Club ni ya tatu na VIPERS ni klabu ya mwisho. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekifanya MO DEWJI kuweza kuwatumia private jet kwa ajili ya kuweza kuwarejesha nchini Tanzania, ikiwa ni mojawapo ya motisha ya wachezaji hao baada ya kupata matokeo mazuri dhidi ya klabu ya VIPERS ya nchini Uganda? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.